Bana, hii ni YouTube ya East Africa TV na Instagram na Facebook. Tuko na semaji la FIFA na mwenyekiti wa semaji Ali Shaban Kamwe. Vipi kaka, uko vizuri?
Safi bwana, mimi alhamdulillah.
Mzee wangu ananiambia tumefanana sana mimi na wewe. Ni kweli mimi na wewe tumefanana?
Yuko sahihi. Mimi nikivua miwani nafanana kabisa naye.
Mhm.
Au wewe sikujaribu kuvaa miwani.
Miwani meusi au kama ya kwako?
Sawa. Yote tu baki hii sehemu ya hapa ndani tunafanana.
No?
Mimi nikitoa miwani tunafanana kabisa sura zetu.
Acha ba. Ah, tofauti rangi tu.
Unaponyoa hivyo ndio hivyo hivyo.
Sawa. Moja ya ngoma na trendi bwana semaji ni ya Diamond Platnumz. Nimeona komenti yako umesema gari ushapata, mke ndio hauna. Sasa ehe.
Sio mke. Nilisema nyumba tayari ipo.
Ehe.
Mungu amenijalia alhamdulillah, nina nyumba kubwa tu Kigamboni hapo nzuri, na gari alhamdulillah nimejaliwa gari zuri la taa nyingi nyingi za mbele, naweza nikaweka rangi za blue za mbele, rangi nyeupe alhamdulillah.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ehe.
Shida ni wa kunipokea sasa, wa kushtua injini, sababu Diamond aliimba pale kwamba unanishtua injini.
Ndio hayo.
Sasa wa kufungua geti niingize gari afu ashtue injini ndo bado.
Ehe. Bado.
Kwa hiyo nikaambia Diamond kwa sababu ni kaka yetu, ni mtu ambaye tunamsupport, kaambia asione kimya, sijamtumia video yangu bado, sijapata mtu wa kushtua injini.
Mhm. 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 Sasa Kamwe, watu wanajua umeoa. Sasa kwa nini umetoa kauli kama ile sasa?
Masuala yangu haya ya kuoa haya hayafanani na masuala ya kushtuliwa injini.
Mhm. Hafanani kabisa.
Hayafanani kushtuliwa injini. Kwa hiyo baada ya Diamond naye kupost, nimepata watu wengi sana ambao walikuwa tayari tufanye challenge.
No, okay. Mhm. Ndio.
Leo tulikuwa tuko busy busy, tulikuwa nafikiri mpaka kufika Jumapili inshallah.
Mhm, utampata.
Nitakuwa nishaachia ya kwangu na
Sawa, nipe maangalizo matatu bwana semaji ya kijana yoyote kabla ya kuingia kwenye ndoa atakiwa azingatie sana.
mambo matatu ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Mimi nataka nikwambie kitu cha ukweli kabisa ambacho hauwezi ukisikia popote pale.
Niambie. Sahihi.
Wanasemaga wanaojua umbali wa safari ni wanaorudi, sio wanaoenda.
Mhm. Wanaorudi. Mhm.
Wanaorudi ndio wanaweza kukwambia umbali wa safari ambao wanataka uende.
Mm.
Hata nikikugia mazingatio 1000 ukayazingatia, kama Mwenyezi Mungu hajaandika
Mhm. Mhm. Mhm.
katika riziki zako bora duniani huyu mwanamke au huyu mwanamume ni mmojawapo, we hata upewe mazingatio 1000.
Mm. Mm.
Ndio maana mara zote naahidi kusema tena na tena,
Mm. Mhm.
ndoa utakuwa umshirikishe sana Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye kumuomba akupe mtu sahihi.
Mhm. Mhm.
Unamshirikisha Mwenyezi Mungu kuomba ndoa iwe salama na amani, udumu katika hiyo ndoa kwa muda mrefu, kwa masikilizano, kuwe na amani, mpate familia mpaka mfe pamoja.
Mm. Ndio. Ndio. Hivyo.
Lakini moja kati ya kitu ambacho ni muhimu watu wakielewa, tunapoomba kwa Mungu, Mungu majibu yake hayajibu kama ambavyo unaweza kuomba pesa kwa baba yako au ukaomba ruksa ya kazi kwa bosi wako ukategemea direct kama pesa akakupa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mungu ana njia zake za kujibu mambo.
Mm. Ndio.
Upo mkasa mmoja nitakupa kidogo ukumbuke.
Mm. Nipe.
Yuko mtu mmoja alikuwa anaishi na mume wake, dada mmoja alikuwa anaishi na mume wake, na ndoa yao ilikuwa inapurukushani sana, wanapurukushani sana ndoa yao.
Mm. Mm.
Dada yule akawa anaamka usiku, anasali, anaomba Mwenyezi Mungu amjalie amani kwenye ndoa yake, kuwe na utulivu kwenye ndoa.
Mm. Mhm. Kwenye ndoa yake.
Anaomba kuwe na utulivu kwenye ndoa yake kwa sababu mambo hajatulia.
Kwenye ndoa yake. Mm.
Baada ya dua ya wiki moja, dada yule akapata msiba, mume wake akawa amefariki.
Mm. Mhm.
Dada yule akalia kwa masikitiko, akimsikitikia Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa anamuomba ampe amani kwenye ndoa yake, amemchukua kabisa na huyu mwanaume.
Mm. Mm.
Sasa watu wenye hekima wakamwambia yule dada, amani uliokuwa unaiomba wewe kwa huyo bwana hauwezi kuipata.
Mm. Mm. Eh.
Kwa majibu ya Mwenyezi Mungu ni kumuondoa huyo bwana ili wewe ukatafute mtu mwingine akuoe upate amani.
Eh. Eh. Mhm.
Sasa hiyo ni hekima ya namna Mungu anavyoweza kujibu jambo lako. Kwa hiyo unaweza kufunga ndoa kwa mazingatio 1000, lakini ukashangaa unaomba Mwenyezi Mungu nijalie nidumu na huyu mtu, ndoa isidumu.
Mm.
Mwenyezi Mungu amesikia madua yako ile kwamba ili jambo haliwezi likaenda.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi niwasihi tu vijana wenzangu, mnataka kuoa, shirikisheni sana Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Subhanahu wa ta'ala.
Sali, omba sana Mwenyezi Mungu akuongoze, na dua utakayoomba akupe majibu mazuri ambayo yatakufanya uwe na amani.
Mm. Ndio. Mm.
Basi.
Yeah. Hivyo tu. Basi sawa, semaji wamekuelewa.
Sawa.